Kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa zama tulizonazo za utandawazi, hatuna lugha itakayoleta maana zaidi kuliko lile ambalo neno lililozoleka katika jamii katika swala zima la uwekezaji. Aya zilizotumika leo katika hotuba yetu ni aya zinazohusiana na masuala ya uwekezaji, lakini uwekezaji wa kufanya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio uwekezaji katika shirika fulani, shirika ambalo linaweza likapata hasara wakati wote ukajikuta na ulichowekeza kimepotea. Lakini unapowekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah, kwamba enyi watu, vyovyote mtakavyoishi hapa duniani, tambueni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu ni mafakiri. Wala isitokee mtu akajidanganya katika jamii kwamba kama atajizuia kutoa sadaka zake msikitini, atajizuia kutoa sadaka zake katika mambo ya dini kwa kutarajia kwamba fedha zako ndizo zinatarajia kuendesha dini, unajidanganya ndugu yangu. Mungu ndiye tajiri aliyekupa mchongo wewe katika mambo yako ukafanikiwa kupata unachokipata, na kama amekuchongea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ufanikiwe, wahesabu wale ambao unafanya nao kazi hiyo unayofanya wewe, ni wangapi wenye mafanikio kama ya kwako na ni wangapi wanafanya na hawana mafanikio ya aina yoyote. Ndio utajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Sasa unapoambiwa kwa shida ya Mungu, kwa shida ya dini, usianze kujitapa kuanza kuzungumza unachokifanya katika dini kama vile unafanya hisani katika dini, unamfanyia hisani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati yeye ndiye aliyekuwezesha mambo yote hayo unayofanyia nayo. Kwa hiyo kwa lugha ya sasa, kwa mujibu wa khatibu wetu wa leo na hotuba iliyotoka leo hii, inatutaka Waislamu tuwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa mtaji mkubwa. Wekeza hata kuanzia shilingi 100, Mungu anapokea. Wekeza hata kwa 500, hata kwa 1000, Mungu anafanya nini? Anapokea. Ukitaraji kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumiliki mamilioni utashindwa. Lakini pia kwa muhtasari sana, kwa mujibu wa hotuba yetu ya leo, ninawataka Waislamu tuondoke na ujumbe huu: kwanza, kuwekeza kwa Allah anayetuwezesha katika maisha yetu. Lakini jambo la pili, usinung'unike, usinung'unikie sadaka yako unaitoa kwa ajili ya Allah au kwa kumpa mtu wa aina yoyote, na ukaona kwa Mwenyezi Mungu amekupitishia mto ule unapita mbele yako, ukajiona wewe ndio kila kitu. Mungu anaweza kaleta ukame na mito ikakauka, utapata shida katika maisha yako. Toa huku ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi na visa vingi vimetokea katika zama hizi kwa mtu aliyeamua kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nimalizie kwa kisa hichi, nimekipokea juzi tu hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa ana shughuli ndogo ndogo tu za kufanya biashara za kawaida kawaida kawaida. Mwisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa neema mpaka akawa anapata biashara na kupeleka biashara nje ya nchi, lakini alikuwa na tabia ya kuwa anatoa kila anachoruzukiwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi akiamka nyumbani kwake, kabla hajafungua mlango, kuna watu 10 15 nje wanasubiria msaada wake, lakini mle ndani kwake na watoto karibia 20 30 mayatima anaowalea kwa kile anachoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwepo watu wengi wenye uwezo mkubwa zaidi yake, mpaka wengine wakamletea hofu kwamba hii tabia kutoa na utaishiwa, acha mambo kutoa bwana, unaona baba vipi? Yeye alisimama na msimamo wake wa kutoa. Sasa mtihani ukaja hapa, unapowekeza kwa Allah, je, utakupata na mtihani Mwenyezi Mungu atakupuuza? Yule bwana akapigiwa simu Dubai, yupo mtu alikuwa anafanya naye biashara Dubai, akaamua mwarabu mmoja wa Misri akaamua ahame kutoka kufanya biashara Dubai, aende zake kufanya biashara zake Ujerumani. Sasa ile stock alikuwa nayo pale ya magari.
Na akaona hana mtu wa kuweza kumkabidhi mali hiyo ila ni yule aliyefanya naye biashara ambaye ni huyo anayemzungumzia. Kapigiwa simu yule bwana, njoo na fedha kiasi fulani, nikupe fuso 20 na mapikipiki na nini, alafu ukafanya biashara, mimi na hapa. Yule bwana kaondoka na dola karibia sio elfu ngapi kwa ajili ya kufuata biashara hiyo yenye faida. Anaondoka anafika Tabora, akaenda msikitini kuswali salati subhi, kafungua mkanda ule wa kuweka fedha zake, kauning'iniza mlangoni, kamaliza mambo ya chooni, kaondoka zake, akasahau mkanda pale pale mlangoni wenye dola nyingi sana. Anatoka kufika stesheni pale Tabora, akakumbuka nimesahau mkanda wangu. Anarudi kule chooni, anakuta ile mkanda haupo na fedha haipo. Alichanganyikiwa na fedha zingine kakopa, lakini anatokea mtu mmoja anamwambia, bwana, usirudi huko ulikokuwa, endelea tu Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa, unaweza kupata watu wa kusaidia. Anafika Dar es Salaam, anakutana na mtu anamwambia, bwana, mimi na maduka yangu mawili haya bidhaa za jumla jumla, nipe milioni 500 umiliki biashara hizi. Hajakaa vizuri bwana Dubai, anamwambia bwana, mbona sikuoni unakuja, mimi nataka niondoke. Yule bwana anamwambia, bwana, naomba nikupe ukweli bwana, mimi hapa nakwambia nimepata hasara kubwa ya dola kadhaa, nimesahau, nimepoteza, nashindwa tukufanya nini. Akamwambia wewe njoo tu. Yule bwana anakwenda kule, baada ya kufika Dubai, yule bwana akakutana naye, anamtolea briefcase iliyojaa madola kibao, kwamba hii fedha hii nakupa, nenda kwenu Tanzania katengeneze magodauni kwa ajili ya kuhamisha mali yote kufanya biashara, halafu utakapouza utaniletea na nitakuwa nakuletea mali zaidi. Matokeo yake yule bwana amerudi akawa bilionea. Kwa sababu ya nini? Ya kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo hii akaona ile biashara ya kuhudumia watu ndiyo iliyomnusuru, ya kuwalea mayatima bila kuwanyanyapaa, ya kuwasaidia wazee wasiokuwa na uwezo bila kuwanyanyapaa, ikaja kumletea nusra ya kujikuta anapata fedha nyingi zaidi kuliko alivyokuwa. Aliwasomesha katika mayatima leo ni madaktari, wengine wako hapo Yudo hapa Benjamin William Mkapa, watoto yatima aliwasomesha yeye, na wengine wako sehemu mbalimbali, wakirudi huko kwake hawana mahala sasa, si kwa mjomba wao pale, ndio kwao kwa baba yao wanafikia pale. Na sasa ameamua kufungua sehemu moja kubwa, kanunua kwa ajili ya kujenga kituo rasmi sasa kwa ajili ya kuhudumia watu. Sasa ukitaka faida na mafanikio hapa duniani, kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kujali na wala usimwangalie aliye juu yako. Kila ukitangazwa mchango hapa, basi unamwangalia fulani yupo ndio anatoa 100,000, wewe 500 unajiona kwamba hustahili. Usimtazame anayetoa milioni 1 wala 100,000, tazama wewe unayetoa shilingi 500, halafu kuna mtu anakuja baada ya kutoa 500 yako, kuna mtu anatoa shilingi ngapi? 200. Umwangalie huyu kwamba na wewe unamzidi daraja katika hilo. Lakini milioni 100,000 si jambo la kutishia katika nyoyo za watu, kwa sababu kinachoangaliwa ni nini? Ni ikhlasi, kwa mujibu wa aya iliyozungumzwa. Ikhlasi yako ndio itakayokupasisha wewe katika kunufaika na hicho unachokitoa. Kwa hiyo inshallah tuwekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi cha kutuwezeshwa. Usimwangalie fulani ukamuona ndio mwenye haki, hata wewe 100 yako una haki na unatoa, na Mungu ndiye anayekulipa na ndiye anayekuwezesha. Umeanza na 100, hiyo siku moja atatoa 200, siku moja atatoa 500, utakwenda hivyo mpaka hatimaye hata siku moja atatoa shilingi 100,000. Haya mambo yanawezekana. Allah rasuluhu a'lam.